Hello, karibu. Ushawahi kusikia maneno VIP na VVIP? VIP na VVIP. Kwa wale ambao ni wapenzi wa michezo mbalimbali kama labda mpira wa miguu au mpira wa kikapu au mpira wa kurusha kwa mikono, nadhani si neno geni, si neno geni, si neno geni, kwa sababu lazima watakuwa wamekutana na vipengele au maeneo katika vile viwanja vya michezo ambayo yanasemekana kuwa eneo fulani ni eneo la VIP na eneo fulani ni eneo la VVIP. VIP kama ambavyo inavyofahamika, VIP kirefu chake maana yake ni very important person. Very important person. Kwa hiyo very important person maana yake ni mtu muhimu sana. Kwa hivyo kama ushawahi kuona kipengele kimeandikwa VIP, wanamaanisha maana yake mtu muhimu sana. Lakini VVIP maana yake ni very very important person. Maana yake hiki ni kipengele cha watu ambao wanasemekana kwamba ni watu muhimu sana sana, yaani muhimu kupitiliza. Okay? Kwa hiyo sasa huo ni mtazamo wa binadamu. Okay? Lakini ni mtazamo ambao naweza nikasema haupo mbali na ukweli au ni ukweli. Okay? Kwa sababu kutokana na maandiko pia, ukisoma maandiko utafikia pia katika hitimisho kwamba Mungu naye ana VIP na VVIP. Ushawahi kufikiria? Ushawahi kujiuliza kwamba Mungu muumba mbingu na nchi ambaye ametuumba watu wote, pia ana watu wake ambao ni watu wa muhimu sana na watu wa muhimu sana sana. Yaani maanake kuna watu wa muhimu na kuna watu wa muhimu kuliko wengine. Ushawahi kufikiria kitu kama hicho? Kama ni msomaji wa maandiko hutofikia hitimisho tofauti na hiki ambacho ninakwambia. Okay? Kwa hivyo kwa Mungu VIP au very important person au mtu wa muhimu sana kwa Mungu ni kila mtu. Kila mtu ambaye Mungu ameumba ni mtu wa muhimu sana kwake. Biblia inasema kwa maana hii Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa mtu yoyote kuwa na uwezo au na uamuzi wa kumtoa mwanae wa pekee afe kwa ajili ya watu wengine, maana yake hao watu ni wa muhimu sana. Vinginevyo asingetoa kitu au mtu ambaye ni wa muhimu sana kwake kwa ajili ya watu wengine ambao sio wa muhimu. Kwa hiyo amemtoa kwa sababu ni watu wa muhimu sana. Kwa hiyo wewe kama hujampa Bwana Yesu maisha yako na ni binadamu, of course natarajia kwamba jamii kubwa ya wasikilizaji wa hii video ni binadamu. Kwa hivyo na haujampa Bwana Yesu maisha yako, lakini wewe ni binadamu, jua kwamba ni mtu wa muhimu sana kwa Mungu. Mungu alimtoa Bwana Yesu kwa ajili yako kwa sababu wewe ni wa muhimu sana. Okay? Lakini wewe kama umempa Bwana Yesu maisha yako, sasa wewe umetoka katika kuwa mtu wa muhimu sana, umeenda katika daraja au kipengele cha watu wa muhimu sana sana.
Manake wewe umepitiliza kuwa binadamu wa kawaida. Wewe una uhusiano na Mungu ambao binadamu mwingine wa kawaida hana. Binadamu mwingine wa kawaida akimwomba Mungu kwa jina la Bwana Yesu Kristo hatopokea kitu, hatopata kitu wala hatosikilizwa. Lakini wewe ukimwomba Mungu, ukifanya kitu chochote kwa kupitia jina la Bwana Yesu Kristo unapata. Una uhusiano na Mungu ambao mwanadamu wa kawaida hana. Fursa ya kuwa VVIP ni fursa ambayo Mungu ameitoa kwa wanadamu wote kwa kuwaonyesha namna ambavyo wao ni VIP wake, kwamba ni watu wa muhimu sana kwake. Kwa hiyo wale ambao wanakubali wito huu ndo wanakuwa watu wa muhimu sana sana kwake. Na nataka nikupe mfano ambao japo hauendani sana na hiki ambacho nakiongea, lakini utakusaidia kuelewa. Kwa mfano, kama kiongozi mkuu wa nchi au ufalme, kama mfalme au labda rais wa nchi, ana watu ambao wanaitwa wananchi, au wananchi ni watu muhimu sana kwake, kwa sababu ili yeye awe kiongozi, manake lazima kuwe na hao watu ambao anawaongoza katika ngazi hiyo ambayo anaiongoza. Kwa hiyo ni watu wa muhimu sana, atafanya maendeleo, atafanya mambo mengi kwa ajili yao na watayapata na watayafurahia, ambao wameomba, ambao hawajaomba, ambao wanatamani, ambao hata hawajatamani pia. Umeona? Lakini pia si wakati wote atafanikisha kuwafanyia mambo hayo au vitu hivyo kutokana na sababu moja au nyingine, labda uchumi wa nchi au ufalme na sababu nyingine mbili tatu. Lakini kiongozi huyo ana watoto wa kuwazaa ambao muda wowote, dakika yoyote, saa yoyote, sekunde yoyote ambapo wataomba jambo kwa yule kiongozi, hatoacha kuwapatia, atawapatia haraka sana. Ni simu moja tu nao watapata hivyo vitu. Kwa hiyo na waona watu ambao huwa wanalalamika kuona viongozi wa maeneo mbalimbali wanaonyesha upendeleo kwa watoto wao au ndugu zao, ni jambo la kawaida ambalo hata Mungu anafanya. Kwa hiyo na hata kama ungekuwa wewe katika nafasi hiyo ungefanya hivyo hivyo. Kwa hivyo huyu kiongozi atamtendea haraka sana huyo mwanaye. Okay? Wewe ambaye ni mwananchi wa kawaida, yule ni kiongozi kwako. Utaishia tu kumuona mfalme au utaishia kumuona rais, na ndivyo alivyo kwako. Lakini rais huyo huyo au mfalme huyo huyo au kiongozi wa ngazi yoyote ile ni mzazi, ni baba au ni mama wa mtoto ambaye akiwa naye nyumbani anamuomba baba au mama ambaye ni rais au kiongozi wa ngazi yoyote au mfalme. Kwa hiyo unaona kwamba yeye ana faida zaidi kuliko wewe, ana nafasi zaidi ya kupata vitu ambavyo wewe huwezi ukavipata au utachelewa. Kwa ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo lakini leo nataka ujue kwamba una nafasi ya kuwa VVIP wa Mungu. Una nafasi ya kuwa mwana wa mfalme wa mbingu na nchi kupitia kumwamini Bwana Yesu Kristo kwamba alifufuka katika wafu na kumkiri kwa kinywa chako. Utaweza kumwomba Mungu kitu chochote na atakupatia. Utaweza kuzungumza na Mungu na kupata upendeleo na fursa kutoka kwa mfalme huyu wa mbingu na nchi, fursa ambazo mwanadamu wa kawaida hawezi akapata, japokuwa wanadamu wote ni wa muhimu kwake, lakini mtu anakuwa na nafasi zaidi ya mtu wa muhimu kwa Mungu pale ambapo anaitikia wito huo ambao Mungu amefanya wa kumwonyesha kwamba yeye ni mtu wa muhimu. Kwa hiyo kupitia maneno haya utaweza leo kuwa VVIP wa Mungu, God's VVIP, kupitia maneno haya. Kwa hiyo nataka useme, E Mungu Baba, ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alifufuka kutoka katika wafu kwa ajili ya haki yangu ili niwe mwana wa Mungu kama yeye.
Ili niwe mtu wa muhimu sana sana kwa Mungu kama yeye. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu. Kuanzia leo mimi ni VVIP wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo kama umesema maneno hayo, nataka ujue kwamba leo, kuanzia leo wewe umekuwa God's VVIP, mtu wa muhimu sana sana kwa Mungu, na lolote ambalo utamuomba Mungu kwa jina la Bwana Yesu Kristo utapata. Utapata upendeleo, utapata kibali, utapata nafasi ambazo watu wengine hawapati, na zaidi sana umepokea uzima wa milele. Na pia hata leo ukiondoka duniani una nafasi ya kwenda kwa Mungu Baba ambayo watu wengine hawatakuwa nao kama hawajaitikia wito huu. Kwa hivyo tuwasiliane kupitia 0712030252 ili nikuonyeshe jinsi ya kukua kiroho na kuishi katika haya maisha yako mapya kama God's VVIP, kama mtu muhimu sana sana kwa Mungu. Asante.